Mabibi na mabouncer, hizi ni jioni za ucheshi na ukarabati. Official countdown ya Amplifier kwenye redio yako kama dawa kama sawa. Blue Boy ndo huyu mimi, Millard Ayo, niko na Frida Amani na hapa ni mjengoni Clouds FM 104.1 ni Bukoba BKB.
No.
Ni mida ya paper 4, mida ya page number 4.
Kutoka kwa malighafi shambani mpaka kukufikia nyumbani. Huu ni unga wa ngano uhakika wa Azania. Upate katika aina tofauti kama vile HBF, PPF na Atamark 1.
Sawa. Kwenye page number 4 leo, ngoja turudi kwenye hali za mvua kidogo. Maana naona da leo watu wanajidai eti kuchukua makoti na nini, mabuti. Ah, jamani watu wa da jamani kidogo tu.
Da, tuna mbwembwe.
Ah, mbwembwe nyingi sana.
Yeah.
Yaani kamvua kadogo tu. Watu wanatoa ile.
Mm.
Unajua kuna zile nguo tunakuwa nazo na hatuzivai da. Unasubiri mpaka ukienda Njombe ama Arusha ndio unazitoa.
Yeah, ndo unazitinga. Leo watu wamezivaa leo.
Leo kuna mtu nimemwona amevaa spike coat nikasema, blaza.
Spike noma sana.
Ah, namna gani?
Umenikumbusha mbali sana.
Noma.
Hizo spike za shule zilikuwa tunaendaga nazo eh.
Hatari. Bana.
Unaweka moja ya rangi ya neon inawaka.
Ya rangi ya?
Neon.
Ah, hivi neon ni rangi gani?
Mm. Kama kijani kijani ile kijani ya Apple extra.
Ah, okay.
Mm, mm.
Okay. Sawa sawa. Unajua wanaume na rangi ni color blind eh?
Hivi wewe pia una hiyo shida?
Ah, sio sana. Ni hiyo tu neon ndio imenipiga.
Sasa hiyo hujaiona, which means kwamba your head is also colorblind.
Ah, Apple nimeimagine tayari.
Ah, okay.
Niko vizuri.
Tumeona namna hiyo.
Tu vidogo vidogo tu hivi. Bwana, kwenye page number 4 leo, mvua kubwa siku tatu mfululizo nchini Tanzania, tahadhari imetolewa.
Mm. Yeah. Okay.
Mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA imetoa angalizo la mvua kubwa kwa siku tatu nchini Tanzania katika maeneo mbalimbali, hasa ukanda wa bahari na kanda ya ziwa. Angalizo hilo pia limetolewa kwa watumiaji wa bahari. Kwa undani, Amplify naye meneja utabiri mamlaka ya hali ya hewa anaitwa Dr. Mafuru kwenye hesabu ya Amplify page number 4.
Majina naitwa Dr. Mafuru Kantamla Biseke, meneja ofisi kuu ya utabiri mamlaka ya hali ya hewa Tanzania. Kwa siku ya jana tarehe 27 mwezi wa 3 2025, mamlaka ya hali ya hewa ilitoa angalizo la uwepo wa mvua kubwa katika baadhi ya maeneo hapa nchini, ikihusisha mikoa iliyo katika ukanda wa Ziwa Victoria, maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, ikihusisha mkoa wa Kilimanjaro, Manyara, Arusha, maeneo ya mwambao wote wa pwani, ikihusisha mkoa wa Tanga, Dar es Salaam, Pwani, Morogoro, Lindi, Mtwara, lakini vile vile katika maeneo ya kati mwa nchi, Singida, Dodoma pamoja na mkoa wa Tabora. Hali hii imechangiwa kiasi kikubwa na kuanza kwa mvua za masika, vile vile kuimarika kwa ukanda mvua, kwani katika msimu huu ukanda mvua unapokuwa ukiimarika huambatana na uwepo wa makutano ya upepo yenye unyevunyevu kutoka misitu ya Kongo na kutoka katika mwambao wa bahari kukutana katika maeneo mengi ya nchi, na hivyo kusababisha kuwepo kwa mawingu makubwa tunayaita mawingu ng'amba, ambayo kwa kiasi kikubwa huambatana na ngurumo na mvua kubwa katika baadhi ya maeneo. Kwa hiyo hali hii tunatarajia itaendelea kuwepo kwa siku ya leo tarehe 28, lakini tarehe 29 na 30 bado baadhi ya maeneo yataendelea kuathirika na uwepo wa mvua kubwa hii ambayo mamlaka ya hali ya hewa tumeitoa kwa jamii. Tahadhari kubwa ambayo tunaweza kuitoa kwa jamii ni kwamba panapokuwa na mvua kubwa kwa kiasi kikubwa huweza kupelekea uwepo wa mafuriko na baadhi ya nyumba labda kuzungukwa na maji. Hivyo hatua stahiki tunashauri ziweze kuchukuliwa na mamlaka husika, kwani mamlaka ya hali ya hewa jukumu lake kubwa ni kutoa taarifa ya mapema ya uwepo wa matukio ya hali mbaya ya hewa, na hivyo kuzishauri sasa taasisi husika zinazojihusisha na masuala ya uokozi kuweza kujipanga na kuchukua hatua stahiki, hususan kwa kutoa elimu labda na kutoa miongozo ni nini cha kufanya ili kuepukana na athari zozote ambazo zinaweza kujitokeza. Lakini isitoshe, panapokuwa na mvua kubwa hizi zinazoambatana na ngurumo, kwani mawingu ng'amba au cumulonimbus cloud huwa na tabia ya kuambatana na upepo mkali. Kwa hiyo hata watumiaji wa bahari hususani mwambao wa pwani ya bahari ya Hindi vile vile wanashauriwa kuchukua hatua stahiki, hususani watu wasafiri na wasafirishaji Kwani panapokuwa na upepo mkali huwa na tabia ya kusababisha mawimbi makubwa ambayo huvisukasuka vyombo vidogo vinavyotumia mwambao wote wa bahari ya Hindi na pengine kuweza kusababisha madhara hata kupinduka. Kwa hiyo hatua stahiki pia zichukuliwe katika eneo hilo.
Kwa jamani.
Yeah.
Yeah.
Asante sana kwa mida yako kwenye countdown ya Amplifier. Paper number 4 linakamilisha pepa zote za Amplifier wiki hii. Yeah.
Yeah.
Asante kwa mida yako kwenye countdown. Mimi naitwa Millard Ayo Blue Boy. Ukinikosa hapa utanipata kwenye internet na kula zangu breakfast pale TikTok, na kula zangu lunch kwenye Instagram, na kula zangu dinner Twitter na YouTube, kote huko kwa jina hilo moja la Millard Ayo, MillarDayo.
Oh yes.
Yeah.
Mimi naitwa Frida Amani, Instagram ni Frida Amani Official, kwingine kote ni Frida Amani. Tuishi hapo.
Yes, usisahau pia zote zinazotoka mjengoni zinaanzia kwenye page za Clouds, yani Clouds FM TZ kwenye Instagram, Clouds FM Radio kwenye Facebook na Clouds Media Live kwenye Twitter, yeah? Amplify ni production ya Millard Ayo. Special thanks kwa Frida Amani kwa kunisaidia kwenye countdown ya leo. Of course inatokea kwenye Amplify kwenye studio za Millard Ayo hapa Palm Village Mikocheni.
No.
Asante kwa wote ambao wameshiriki kuikamilisha Amplify kwa leo. Yahya Njenge, Frida Amani, Millard Ayo, Vido Vidox pamoja na Juma Mshana.
Oh yeah.
Nyingine utakutanishwa nayo tena Jumatatu, 10 mpaka 12 hapa hapa mjengoni.